الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kama tulivyoahidi jana kwamba leo hii tutazungumzia kuhusiana na suala zima la mambo haya ambayo yanakwendana na munasabati mbalimbali katika mwezi wa Rajabu ambao uko mbele yetu. Ni mwezi ambao unajulikana kuwa ni miezi miongoni mwa miezi mitukufu, miongoni mwa miezi minne ambayo dalili zimethibiti kwamba ni miezi mitukufu. Nao ni mwezi wa Muharram, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Rajab. Mwezi wa Muharram maarufu unajulikana kuwa ni mwezi wa mfungo nne, na mwezi wa Dhulhijja maarufu unajulikana kuwa ni mfungo tatu, na Dhulqa'da maarufu unajulikana kuwa ni mfungo pili, na Rajab najulikana kwa jina hili hili la Rajab. Katika mwezi huu wa Rajab kuna mambo mengi ambayo yananasibishwa na mwezi huu, kwa ni bora kuweza kuyabainisha mambo haya, uhalisia wake ukoje na ukweli kuhusu hili ukoje. Na vitabu ambavyo leo hii tutavitumia ni kitabu hiki cha As-Sunanu wal Mubtadi'at, kadhalika tutatumia kitabu cha Qamusul Bid'i, na ikibidi tutatumia Bulughul Maram. Nitajitahidi sana kuzungumza kwa mukhtasar kwa kuangalia vile vitu muhimu ambavyo kwamba vimekuwa mashuhuri. Mwezi huu inasadikika Kuwa ni mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa safari ya Isra wal Mi'raj. Nikitumia lugha ya kusadikika kwa sababu wana chuoni wa tarikh wamekhtalifiana kuhusiana na safari hii ilikuwa mwaka gani, ilikuwa mwezi gani na ilikuwa siku gani. Kwa hiyo kuna kauli zaidi ya tatu, na ndio maana natumia kwamba inasadikika kwa watu wengi kwamba mwezi huu wa Rajab ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Mi'raj. Ni jambo ambalo hakuna anayepinga kwamba safari ya Mi'raj ilikuwa ni mwaka wa 10. Safari ya Mi'raj ilikuwa ni mwaka wa 10, na safari hii ilikwenda kufaradhishiwa sala, lakini kama nilivyosema, khilaf kwa wanachuoni wa tarikh ilikuwa ni muda upi na mwezi upi na siku ipi. Tayib, katika hichi kitabu ambacho kiko mbele yetu ambacho ni As-Sunan wal Mubtadi'at, kuna kitu cha habari ambacho kimewekwa fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab. Kuna vitu hivi ambavyo vinajulikana. Moja, as-salatu fihi, watu kusali sala maalum katika mwezi huu wa Rajab. Kadhalika asiyamu, kufunga funga maalum katika mwezi wa Rajab. Kadhalika kuna sala maalum ina jina maalum ambayo inaitwa salatu raghaib. Salatu raghaib, sala hii inasaliwa katika mwezi huu wa Rajab. Na leo kwa muda huu ambao tuko nao tazungumzia sala hii ya ar-raghaib katika mwezi huu wa Rajab, wanachuoni wa haki wanasemaje? Kadhalika tazungumzia suala zima la kufunga funga maalum kwa mwezi huu wa Rajab, na muda ukituruhusu tutaangalia suala zima la kukaa na kusimuliana kisa maalum cha al-Mi'raj. Tukianza na salatu raghaib fi Rajabi, katika mwezi huu wa Rajab. Sala hii huyu mtunzi moja kwa moja kichwa cha habari amekiweka kwamba albid'u salati raghaib fi Rajab, ni bid'a kuisali salatu raghaib katika mwezi huu wa Rajab. Kuna hadithi ambayo wanaitumia, kwa kutumia hadithi hiyo ndio wanaona kwamba hadithi hii ni sababu inayopelekea watu kusali sala hii. Ni vyema tuilete hii hadithi, kisha tutaangalia daraja ya hadithi na aqwali za ulama wanasemaje kuhusiana na hadithi hii. Bid'atu salatu raghaib, nasema salatu raghaib, sala ya raghaib, min albid'i, ni miongoni mwa bid'a almuhdathatu, iliyozuliwa fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab. Watakunu fi lailati awwali jum'atin min Rajab, sala hii inakuwa ni usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, na sala yenyewe inasaliwa baina salati al-maghribi wal ishai, kati ya sala ya magharibi na isha. Yasbiquha siyamu al-khamisi, sala hii inatanguliwa mchana wake funga ya siku al-khamisi.
Mchana wa Alhamisi mtu anakuwa anafunga, alladhi huwa awwalu khamisin fi Rajab, ambaye inakuwa ni Alhamisi ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo mchana akifunga Alhamisi, jioni itakuwa Ijumaa. Wal aslu fiha, na asli ya sala hii hadithu maudhu', ni hadithi ambayo imetungwa. Asli ya sala hii imepatikana katika hadithi ambayo imetungwa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warada fihi, imepatikana katika hadithi hiyo sifatuha, sifa ya sala hii wa ajruha, na ujira wake. Katika hiyo hadithi imeeleza sifa ya kusali na ujira ambao unapatikana kwa mwenye kusali sala hiyo, ala nahwi tali, kwa mfano huu ufuatao. Tunaanza kuelezea sifa zake. Sifatuha, sifa ya sala hii, na hadithi yenyewe ambayo imetungwa ni hii. An Anas ibn Malik qala, kutoka kwa Anas ibn Malik amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rajabu shahrullahi, Rajabu ni mwezi wa Allah, wa Sha'banu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi. Rajabu ni mwezi wa Allah, Shaabani ni mwezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Wama min ahadin yasumu yawma alkhamisi, na hamna mtu yeyote ambaye atafunga siku ya Alhamisi, awwalu khamisin fi Rajab, Alhamisi ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, thumma yusalli fima baina al-isha'i wal-atamati, kisha akasali baina ya isha na al-atama. Al-atama ni sala ya usiku, lakini imekuja riwaya nyingine baina magharibi na al-isha, yani lailat al-jum'ati, usiku wa al-jum'a. Na namna ya kusaliwa inakuwa hivi: mchana akifunga kabla hajafuturu asali magharibi, akishasali magharibi asiende tena kula, atasali sala hii ya ar-raghaib. Idadi yake 12 rak'ata, rakaa 12. Kinachosomwa nini katika rakaa hizo 12? Yaqra'u fi kulli rak'atin, akawa anasoma katika kila rakaa Fatihatul kitabi marratan, alhamdu mara moja, wa inna anzalnahu fi lailatil qadri, na inna anzalnahu fi lailatil qadri mpaka mwisho. Thalathu marratin, anaisoma mara tatu. Alhamdu anaisoma mara moja, inna anzalnahu anaisoma mara tatu. Akimaliza inna anzalnahu wa qul huwallahu ahadun na qul huwallahu ahadun mpaka mwisho. Hii qul huwallahu anaisoma kwa idadi gani? 12 marratan, mara 12. Yafsilu baina kulli rak'ataini bitaslimihi, akatenganisha baina Ya kila rakaa mbili kwa salamu. Anasali rakaa mbili salamu, rakaa mbili salamu. Kwa maana rakaa ya kwanza alhamdu na inna anzalnahu mara moja, qul huwallahu 12, anamaliza rakaa, taenda nyingine, anatoa salamu, atafanya hivyo. Fa idha faragha, akimaliza rakaa hizi zote, min salatihi, sala yake, akiimaliza sala yake rakaa ngapi? 12. Salla alayya, atanisalia mimi, yani atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam 70 marratan, mara ngapi? Mara 70. Akishamaliza sala atamsalia Mtume mara 70. Baada ya kumsalia Mtume mara 70, thumma yaqulu, kisha aseme hivi: Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi, ewe Allah msalie juu ya Muhammadi, ni nabii ambaye asiyejua kusoma kilichoandikwa, na juu ya watu wake. Kimaliza kusema maneno haya, swala imeisha. Thumma yasjudu, kisha atasujudu. Swala imeisha, sio sijida ya swala. Akimaliza haya maneno atasujudu. Fayaqulu fi sujudihi, atasema katika sijida yake, subuhun qudusun rabbul malaika waruh 70 marra. Subuhun qudusun, hizi zote ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul malaikati waruh, mola wa malaika na roh, yani Jibril, 70 marratan, mara 70. Akimaliza mara 70, thumma yarfa'u ra'sahu, kisha atanyanyua kichwa chake, fayaqul, atasema rabbi ighfirli warham, mola wangu nisamehe mimi na unirehemu. Watajawaz amma ta'lam, na unisamehe yale ambayo unayoyajua. Innaka antal azizul a'zam, hakika wewe ni mwenye nguvu na ni mtukufu. 70 marratan, pia haya maneno atasema baada ya kutoka sijida mara 70. Thumma yasjudu thaniyatan, kisha atasujudu mara ya pili. Sio sijida ya swala hii, swala ilishaisha, atasujudu kwa mara ya pili. Fayaqulu, atasema mithl ma qala fi sajdati al-ula, kile ambacho amekisema katika sijida ya mwanzo. Katika sijida ya mwanzo alisemaje? Subuhun qudusun rabbul malaika waruh. Mara ngapi? Mara 70. Thumma yasalu Allah ta'ala, kisha tamuomba Allah ta'ala hajatahu, haja yake, fa innaha tuqla. Hapo akimuomba Allah hali ya kuwa amesujudu, atatekelezewa haja yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu inamilikiwa mikononi mwake, ma min abdin wala amatin, hakuna mtumwa wa kiume wala kijakazi, yani mtumwa wa kike, salla hadhihi sala, atakaisali sala hii, yani salatu raghaib, illa ghafara Allahu ta'ala lahu, illa Allah ta'ala atamsamehe mtu huyo jamii dhunubihi, madhambi yake yote, atamsamehe madhambi yake yote. Wa in kanat, japo yatakuwa madhambi hayo wingi wake mithla zabadil bahri, mfano wa mapovu ya bahari. Bahari inakuwa na mapovu mengi sana. Tayyib. Wa adadi waraqil ashjari, pia hata kama madhambi yake yalikuwa mengi kwa idadi ya majani ya miti yote. Bila shaka majani ni mengi sana, tasamehewa. Wa shafaa yauma alqiyama, na atawaombea shafaa mtu huyo siku ya Kiyama, fi 700 min ahli baitihi, watu 700 katika familia yake. Atapewa shafaa ya kuwaombea shafaa wenye madhambi makubwa yasiyokuwa ya shirki watu 700, ili Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe na waingize wapi? Janna. Fa idha kana fi awwali lailatin fi qabrihi, na mtu huyo akifa ikawa usiku wake wa mwanzo ndani ya kaburi lake, ile siku ambayo anazikwa, usiku wa mwanzo ndani ya kaburi lake, jaa bawwab, na imekuja katika nuska nyingine, jaa thawabu hadhihi salati, itakuja thawabu ya swala hii. Ule usiku wa mwanzo kaburini itamjia swala hii, fayujibuhu biwajhin saliqin, itakuwa imemjia na kumwongelesha kwa uso wa tabasamu. Yani ile thawabu itakuja na sura ya binadamu mwenye uso mkunjufu. Walisanin dhaliqin, na itakuja thawabu ile inazungumza kwa ulimi wenye maneno matamu yenye ladha. Fayaqulu lahu, ile thawabu itamwambia yule mtu aliyoko kaburini, habibi abshir, wewe kipenzi changu, hebu kuwa na bishara. Faqad najauta min kulli shiddatin, hakika umeokoka kutokana na kila shida. Fayaqulu, yule mtu atasema kwa kustaajabu na kushangaa, man anta, kwani wewe ni nani? Fawallahi, naapa kwa Allah, ma raaitu wajhan ahsana min wajhika, sijawahi kumuona mtu mwenye uso nzuri kuliko wewe. Wewe nani wewe? Wala sami'tu kalaman ahla min kalamika, wala sijawahi kusikia maneno matamu kuliko maneno yako. Wala shamamtu raihata atyabu min raihatika, wala sijawahi kunusa harufu nzuri kuliko harufu yako. Wewe nani? Fayaqulu lahu, thawabu itamwambia, ya habibi, ewe kipenzi wangu, ana thawabu salati allati sallaitaha, mimi ndiyo thawabu wa sala ile ambayo uliisali fi lailati kadha, katika usiku kadhaa, fi shahri kadhaa, katika mwezi kadhaa, yani mwezi wa Rajabu. Jitu lailata, nimekuja usiku huu, liaqdhiya haqqika, ili nije kutekeleza haki yako, wa unisa wahdatika, na ili nije kukuliwaza nikutoe katika upweke wako, wa arfa'a anka wahshatika, na nikuondolee wewe uoga wako, usiwe muoga kabisa. Fa idha nufikha fi suri, na litakapopulizwa parapanda au baragum, adlaltu fi arasati alqiyama ala ra'sika, mimi nitakufunika kwa kivuli kizuri katika viwanja vya siku ya Kiyama juu ya kichwa chako. Hiyo siku kutakuwa na kivuli sana, eh? Hakuna kivuli ila kivuli cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanasemwa na thawabu, na anaambiwa yule bwana ambaye ameingia pale ndio usiku wa mwanzo. Waabshir, na kuwa na bishara njema, falan ta'duma alkhaira min maulaka abadan, kuanzia sasa nachokubashiria ni kwamba hautakosa kheri yoyote kutoka kwa Mola wako milele. Hapa utakuwa ni mtu wa kheri kwa sababu ya kusali sala gani? Salatu raghai. Hadithi imeisha. Tunawauliza watu wa hadithi, wanatuambiaje hii hadithi, daraja yake ikoje? Rawahu Ibn al-Jawzi Hadithi hii ameipokea Ibn al-Jawzi fil mawdu'at, katika mawdu'at. Mawdu'at ni hadithi zilizotungwa. Hicho kitabu kuna hadithi zilizotungwa tu, na Ibn al-Jawzi yeye ameiweka na kuiorodhesha hadithi hii kwenye kitabu kinachoitwa Al-Mawdu'at, juzuu ya pili katika ukurasa wa 124 mpaka ukurasa wa 126. Waqala, alipomaliza kuiandika na kuiorodhesha akasema hivi: hadha hadithun mawdu'un, hii ni hadithi ya kutunga, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemtungia maneno haya kwamba akasema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad ittahamu bihi, na hakika wamemtuhumu Ibnu Juhaim. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibnu Juhaim, wanasabuhu, na wakamnasibisha huyo Ibnu Juhaim ila alkadhibi, kwamba yeye ni muongo. Huyu bwana alikuwa ni muongo, alikuwa anatunga nini? Hadithi. Nimefahamika jamani? Wasami'tu shaykhuna, nimemsikia shekhe wetu Abdul Wahhab al-Hafidh yaqul, anasema hivi: rijaluhu majhulun, marijal, watu waliopo kwenye sanadi ya hadithi hii hawajulikani wote. Waqad fatashtu alaihim, na hakika nimewafuatilia juu yao jamii alkutub, nimewafuatilia hawa watu kuwachunguza huyu ni nani kwenye vitabu vyote. Fama wajadtuhum, sikuwapata. Wadhakarahu ash-Shawkani, pia hadithi hii ameitaja Imamu Shawkani fil Fawaid al-Majmu'a ukurasa wa 70 wa 47 mpaka 48. Waqala, na Imamu Shawkani pia akasema mawdhu'un, hadithi hii ni hadithi ya kutunga. Warijaluhu majhulun, na watu wake ni watu ambao hawajulikani. Wa hadhihi hiya salatu raghaib almashhura, na hii ndio inaitwa salatu raghaib ambayo ni mashuhuri, yani maarufu. Waqad ittafaqa al-huffadhu, hakika wamekubaliana wanachuoni wa hadithi wenye kuhifadhi mambo, ala annaha mawdhu'atun, kwamba hadithi hii ni hadithi ya uongo. Qala al-Firuzi, amesema Firuzi Abadi fi al-Mukhtasari, innaha mawdhu'atun bilittifaqi, hadithi hii imetungwa kwa makubaliano ya wanachuoni. Waqadha al-Muqdisi, kadhalika al-Muqdisi amesema hii hadithi imetungwa ya uongo kwa makubaliano ya wanachuoni. Subhanallah, maelezo kama haya yapo mengi sana. Wote hawa wamesema ni hadithi mbovu. Tumeelewana vizuri? Tukishatoka hapa, tukishajua kwamba hiyo hadithi ambayo inategemewa kwenye swala hii ni ya uongo, hiyo swala yenyewe itakuwa ni ya ukweli? Sio ya ukweli, eh? Haya, subiri sasa. Waqad qala sharih al-Ihya, amesema mshereheshaji wa kitabu cha al-Ihya, anakusudia Ihya Ulumuddin cha Imam al-Ghazali. Ndani ya kitabu hicho kuna hadithi takriban al-Iraqi anaeleza kwamba kuna hadithi takriban 1000 dhaif na maudhu zilizotungwa zikanasibishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ngapi ya jamaa? 1000. Akasema mshereheshaji, fiha, ndani yake, yani katika hadithi hiyo, qala al-Imam Abu Muhammad al-Izz bin Abd salam lam yakun bi Bait al-Muqaddas qattun salatun fi Rajab, katika Bait al-Muqaddas haikuwepo sala yoyote katika mwezi wa Rajab, wala salatu nisfi Sha'ban, wala sala ya nisfi Sha'ban. Nisfi Sha'ban kuna watu pia wanasaliji. Hii tutakuja kubainisha mwezi ujao inshallah. Yani katika hii minasabati tutakuwa tunabainisha hili likoje kwa mujibu wa vitabu vya ulama. Nafahamika vizuri eh? Wala katika nisfi Sha'ban. Fahadatha fi sanat, bali sala hii ya salatu raghaib katika mwezi wa Rajab na mwezi wa nisfi Sha'ban, jambo hili limezuliwa na watu Katika mwaka 448. Ilizuka vipi na ni nani aliyezua? Chanzo ilikuwaje? Asema anqadima alaihim rajul, baada ya watu wa Baitul Muqaddas Palestina walipojiwa na mtu min Nabilisi, ambaye anatokana na Nabilis, yurafu bibni al-Hayy, anajulikana kwa jina la Ibn al-Hayy. Chunga jina hilo la huyu bwana alotunga hizi swala, swala ya Raghaib na swala ya nisfu Shaaban. Wa kana hasanu tilawati, huyu bwana alikuwa ana sauti nzuri sana ya kusoma Qur'an. Huyu bwana alikuwa na sauti nzuri sana ya kusoma Qur'an. Faqama fasalla fil masjid al-Aqsa, akasimama na akasali katika Masjid al-Aqsa lailatun nisfi min Sha'bani, usiku wa nusu ya Sha'ban. Fa ahrama khalfahu rajulun, wakati anasali na anasoma sauti nzuri kama hii, akahirimia sala nyuma yake mtu mmoja. Wakawa wangapi? Yeye na mwenzake wawili. Mnanielewa au niko peke yangu ya jamaa? Wakawa wawili. Thumma mdafa thalith, kisha akaongezeka watatu. Wakawa wangapi? Watatu. Warabi'u, na wangapi? Wanne. Fama khatama illa wa hum jama'atun kathira, swala haijaisha, ghafla watu wakawa ni wengi kweli kweli, kwa maana akawa anaongezeka mmoja hadi kisomo kinavuta kweli kweli bwana, kwa mara ya kwanza hii. Thumma jaa fil aami alqabil, mwaka huu ukawa umepita. Ulipopita mwaka huu akaona ala, kumbe nilivyoanza ili jambo langu watu wamesapoti. Akaja tena katika mwaka uliofuata, fasalla ma'ahu khalqun kathir, akasalisha na nyuma yake wakasali watu wengi sana. Wapi hiyo? Palestina. Baada ya matukio haya mawili, wantasharat fil masjid al-Aqsa, jambo hili likawa limesambaa na kuenea katika ule msikiti wa Al-Aqsa, yani Palestina, wa buyuti nnas, na sala hii ikawa inasaliwa kwenye majumba ya watu, wa manazilihim, na katika manazili zao. Kwa hiyo misikitini ikawa inasaliwa na kwenye majumba ya watu ikawa inasaliwa. Thumma taqarrat kaannaha sunna, mpaka ikatulizana ikabaki kana kwamba ni nini? Sunna. Tuko pamoja ya jamaa? Ila yaumina hadha, mpaka leo hii. Haya anayasema mshereheshaji wa kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Imamu al-Ghazali, na kitabu kipo madukani. Kitabu hichi kipo wapi? Madukani. Na kitabu hicho cha leo, yani isipatikane mtu akasema haya unayoyasema yameandikwa na Sheikh Albani wa zama hizi ambaye amekufa mwaka 99 hapa, au cha Ibn Uthaymeen au cha Ibn Baz amekufa 99. Haya wewe hujazaliwa yapo. Kwa hiyo ukae na uelewe haya mambo yako hivi. Qala al-Hafiz al-Iraqi, amesema al-Hafiz al-Iraqi. Al-Iraqi yeye ndiye ambaye amekihakiki kile kitabu cha Ihya Ulumuddin, kukihakiki kwa maana hadithi sahihi zipi, dhaifu zipi, maudhu zipi. Yeye akasema hivi, auradahu, ameileta hadithi hii mwanachuoni mmoja anaitwa Rutaini fi kitabihi, katika kitabu chake ameiandika na hii kama alivyoandika Al-Ghazali. Wa huwa hadithun mawdhu'un, na hii ni hadithi ambayo imetungwa. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi pia akasema mawdhu'un ala rasulillah, kaongopewa mtume, maneno haya yametungwa juu ya mtume. Waqad ittahamu bihi, kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba huyu bwana alikuwa ni muongo. Katika wanachuoni wa madhhabu Shafi'i wanasemaje? Imamu Suyuti pia anakubali kwamba hadithi hii ni maudhu. Imamu Suyuti ni Shafi'i, anapenda bidaa kweli kweli, lakini hapa hakusapoti. Anasema hadithi imefanyeje? Imetungwa. Wa hukiya anil Imam an-Nawawi, na anil Imam an-Nawawi, imesimuliwa kutoka kwa Imamu an-Nawawi annahu qal, Kwamba yeye amesema, na haya nimeyaona, ila nimeogopa tu kuja na mizigo mingi, wakati kwamba tunachotaka kubainisha, mtu akileta ubishi tutamletea vitabu hivi kwamba Imamu Nawawi kasema hapa, kitabu chake ni hichi. Imesimuliwa kwamba Imamu Nawawi amesema hadhihi swala, hii swala ya Raghaib ya mwezi wa Rajab, madhmuma ni bid'atun madhmuma, ni bid'a mbaya. Hii ni bid'a mbaya kabisa, munkara, tena ni munkari, qabiha, mbaya sana. Wala naghtar, wala sisi tusidanganyike, bidhikriha, kwa kutajwa hadithi hii na sala hii, fi kitab Quti Alqulub, katika kitabu kinachoitwa Quti Alqulub, yani chakula cha nyoyo. Wal ihyai, pia tusidanganyike sisi kwa sababu eti hadithi hii ipo kwenye Ihyai Ulumuddin, tusidanganyike. Tayib, akaeleza maelezo mengi ya wanachuoni wengine ambao kwamba tumewataja, wamesema hadithi hii kuwa ni nini? Ni dhaifu. Kadhalika qala sahibu Al-Hisn Al-Hasin, amesema mwenye kitabu kinachoitwa Hisn Al-Hasin wa sharihuhu Ash-Shawkani, amekisherehesha Imamu Shawkani. Waqad allafa laha al-Imam Abu Shama kitaban sammahu Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith. Imam Abi Shama katunga kitabu kwa ajili ya hadithi hii akakiita Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith. Bayana fihi butulaniha, akabainisha ndani ya kitabu chake hicho juu ya ubatili wa jambo hili, swala hii na hadithi yenyewe. Wakadha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema jambo hili ni batil. Kadhalika wal Majd al-Lughawi, na Majd al-Lughawi na wengine wengi wasiokuwa hao. Thumma i'lam anna kulla hadith, kisha anasema elewa ndugu Muislamu, kila hadithi ambayo iliyokuja fi salati, inayoelezea kusali awwalu Rajabin, mwanzoni mwa mwezi wa Rajab, au wasatihi, au katikati yake, au akhirihi, au mwisho wake, faghairu maqbulin, hadithi hizo zote hazikubaliwi kwa watu wa hadithi. La yu'malu bihi, hazifanyiwi kazi, wala yultafatu ilai, wala zitizamwi, wala hazitizamwi. Dakika bado nyingi, eh? Hapa tunahama swala ya Raghaib haijathibiti na hadithi mbovu, sawa sawa, eh? Tunaingia, je, inafaa kufunga funga maalum ya mwezi wa Rajab katika ile mwezi 20 na ngapi? 27, si ndio? Kwa kuokoa muda tutaleta maneno haya kwa mukhtasar, kwa kuzileta zile hadithi ambazo zinategemewa, takriban ziko 5 na zote mbovu, tutabainisha. Kwanza ieleweke, watu kuutukuza mwezi wa Rajab, jambo hili limetoka kwa makafiri. Makafiri walikuwa wanautukuza sana huu mwezi wa Rajab. Kwa ajili ya kuutukuza kwao, Waislamu sasa nao pia wakawa wameiga kutoka kwa makafiri, na haya yameeleza kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Al-Ba'ith ma hasalahu anna as-Siddiqa Abu Bakr Siddiq ankara ala ahlihi siyamihi, alimkemea mke wake kufunga. Tunaelewana vizuri? Abu Bakar Siddiq anafahamika ni katika makhulafa ar-Rashid. Wa anna Umara, na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kana yadribu, alikuwa anawapiga watu bidirrati sawamihi, kwa kiboko. Anachukua kiboko au kuti la mtende, nani kafunga, anawapiga watu kweli kweli, na akiwapiga katika vidole vyao. Imekuja baadhi ya athar, anawapiga kwenye vidole vyao. Omar anawapiga watu kwenye vidole vyao na kuwalazimisha naweni maji, alafu kula kula kula. Inama huwa shahrun, akawa anasema huo ni mwezi ambao kanati ta'dhimuhu aljahiliya, Makafiri ndio walikuwa wanautukuza. Nyinyi na nyinyi ni makafiri kwani? Mmefahamu? Abubakari na Umar. Athari hii ipo pia kwenye kitabu hichi ambacho tunakiita Qamusul Bid'a, na hichi kitabu ambacho tunakisoma Sunan wal Mubtadi'at. Baada ya kuona haya kwamba mwezi huu walikuwa wanautukuza makafiri, je, Waislamu kuna dalili yoyote ambayo imekuja ya kuwaruhusu wao wawe wanafunga kwa ajili ya Rajabu? Tunaisoma hadithi ya mwanzo ambayo kwamba watu wanaitegemea. Hadithi inasema hivi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab, hakika peponi kuna mto, mto huo unaitwa Rajabu. Mauhu ashaddu bayadan min al-labani, maji yake ni meupe sana kuliko maziwa. Wa ahla min al-asali, na matamu kuliko asali. Man sama yawman min Rajabi, mwenye kufunga siku yote kutokana na mwezi wa Rajab, mwenye kufunga siku moja tu yoyote ile katika mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min dhalika an-nahari, Allah tabaraka wa taala atamnywesha mtu huyo kutokana na mto huo ambao unaitwaje? Rajab. Watu wa hadithi wanasemaje daraja ya hadithi? Maudhu'u, hadithi hii imetungwa. Unzur fi dhaif al-jami'i, angalia kitabu kinachoitwa Dhaif al-Jami'i, nambari ya hadithi 1902. Tukishajua hadithi imetungwa, tunachukua sheria tena hapa ni uzushi, tunaondoka hadithi nyingine. Kama hiyo haitoshi, mtu anasema kana fi asna al-matalib, imeelezwa kwenye kitabu cha Asna al-Matalib, qala Ibn al-Jawzi la yasihu, hadithi hii haisihi. Wa qala Adh-Dhahabi, Imam Adh-Dhahabi bingwa la hadithi pia anasema batilun, hii hadithi ni batil. Umefahamu vizuri? Kisha anasema ajabu ya maajabu, min al-khutabai al-juhalai, kutoka kwa wale makhatibu ambao ni wajinga. Maneno ya paumu, sema kijana atutukana, eh? Ajabu ya maajabu, min al-khutabai al-juhalai, kutoka kwa makhatibu wajinga, haithu yathbituna hadha al-hadith, kwa kuwa wao wanaithibitisha hadithi hii wa amthali, na mfano wa hadithi hii, fi dawawinihim, katika vitabu vyao, wayaqraunahu fi khutabihim ala nnas wa man ba'dahum, wanawasomea katika kutuba zao watu na watu wengine, yuqalliduhum, wanaofuata wao, fi qiraatihi, katika kusoma hadithi hii, min ghairi bahthi, bila ya bahthi. Unajua bahthi, bila kupekua na kuchunguza na kufuatilia mambo, an sihhati ma ya'muruna an-nasa bi, kutokana na usahihi wa yale wanaoamrisha watu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amemalizia hivi. Kwa hiyo haya wanaosema kwa mujibu wa maelezo ya mtunzi hapa, makhatibu wajinga au wasomi wajinga. Tunakuja hadithi nyingine, man sama, kwamba Mtume amesema hivi, man sama thalathatu ayamin, mwenye kufunga siku tatu, min shahri harami alkhamis waljum'ati wasabt, katika miezi mitukufu, anakusudia Rajab, Alhamisi akaunganisha na Ijumaa na akaunganisha na Jumamosi. Kataba Allahu lahu, anamuandikia Allah mtu huyo ibadatu tisumaatin sana, ibada ya miaka 900 akifunga siku ya subhanallah, akifunga Jumaa, Alhamisi, Ijumaa na Jumaa mosi, anaandikiwa ibada ya miaka mingapi? 900. Wa fi lafdhi, imekuja kwenye lafzi nyingine 60 sanatin, yeye anasamehewa na anaandikiwa ujira wa miaka wa ibada aliyoifanya miaka 60. Daraja ya hadithi wanasemaje? Dhaifun, ni dhaif. Akhrajahu at-Tabarani, ameipokea Imam at-Tabarani katika al-Awsat yake juzuu ya pili Nambari ya hadithi 219. Angalia Sheikh Albani hadithi hii ameiorodhesha katika silsila ya Ad-Dhaifa nambari ya hadithi 4611. Hadithi hii nayo ni nini? Mbovu. Tunachukua sheria hapa? Hatuchukui. Tayeb. Na Imamu Bukhari amesema wa bil jumlati, na kwa ujumla, fa huwa batilun, hadithi hii ni batili matinan, ile matini yake, watasalsalan, na isnadi yake. Imamu nani anasema hivi? Bukhari. Subhanallah. Kisha Imam Bukhari akasema hivi, wa huwa fi diwani khutabi ibn Nabatati, na hii ipo kwenye kitabu cha hutuba cha Ibn Nabatati. Aha, hapana, huyu soma neno Imam Bukhari, huyu ni mtunzi. Anasema hadithi hii ipo kwenye kitabu kinachoitwa Khutab Ibn Nabata. Nyinyi mnajua Khutuba Ibn Nabata? Ibn Nabata mjui nyinyi, ile za zamani, kile walichotunga Mashia, Al-Haqqani ibn Al-Haqqani, mnakijua kile cha Kiarabu kitupu, hutuba 12 za mwaka mzima, vipo madukani mpaka leo. Cha kushangaza, misikiti mingine wanasoma hutuba za Kiarabu kitupu, kile kile cha Mashia. Jamani, hichi kitabu ametunga Mashia, wanaombewa masultani al-Bahrain, sultani al-Bahrain, yani sultani al-Bahrain utawala wake uendelee kudumu. Wamekufa zama hizo, bado anaambia utawala wake udumu. Jamani, yani sawa sawa na wewe leo hii Nyerere udumu utawala wake, Nyerere ameshakufa. Sasa hichi kitabu kimeorodhesha mambo haya, kisha anasema wa ghairi, na vitabu vingine, fahdaruhu, hebu kuweni na tahadhari na vitabu hivyo, vitabu vya Mashia hivi. Tunaenda hadithi nyingine, wanasema Mtume amesema saumu awwali yaumin, kufunga siku ya mwanzo, min Rajabi, katika mwezi wa Rajab, kafaratu thalathu sinina, ni kafara ya miaka mitatu. Ukifunga siku ya kwanza, Alhamisi ya mwanzo, Wathani, na siku ile ya pili ambayo ni nini? Ijumaa, kafaratu sanataini, ni kafara miaka mingapi? Miwili. Wathalithu, na ukifunga siku ya tatu ambayo Jumaa ngapi? Jumamosi, kafaratu sanati, ni kafara ya mwaka mzima. Thumma kullu yaumin shahran, kisha ukiendelea kufunga baada ya ile siku tatu, kila ukifunga unalipwa thawabu ya mwezi huu, kila siku moja sawa sana mwezi mmoja. Je, daraja ya hadithi hii dhaifun, ni dhaif. Undur dhaiful jami'i, angalia kwenye kitabu kinachoitwa Dhaiful Jami'i nambari ya hadithi 3500 cha Sheikh Nasiruddin Albani. Tayeb, tunaenda haraka haraka. Wa hadith, na hadithi nyingine ambayo inategemewa katika funga ya Rajab, wanasema Rajab shahrullahi, Rajab ni mwezi wa Allah, wa Sha'banu shahri, na Sha'bani ni mwezi wangu, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Hadithi hii daraja yake wanasemaji watu wa hadithi dhaif. Undur dhaiful jami, nambari ya hadithi ni 3094, nayo ni mbovu. Naam. Hadithi nyingine ambayo pia anategemea, anasema fadlu shahri Rajab, fadhila ya mwezi wa Rajab, ala sairi shuhuri, juu ya miezi mingine, kafadhli alqur'ani ala sairi alkalami, ni kama fadhila ya Qur'ani juu ya maneno mengine yote. Mmefahamu ya maneno? Fadhila ya mwezi wa Rajab ni kama fadhila ya Qur'ani juu ya maneno yote mpaka mwisho. Qala al-Qari, amesema al-Qari, qala al-Asqalani, amesema Imamu al-Asqalani. Imamu al-Asqalani mwamjua nyinyi? Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i anasema maudhu'u, hadithi hii pia ya kutunga. Tuko pamoja jamaa? Hadithi zenyewe wanazotegemea zimeisha. Kisha anasema kullu hadhihi la hadith yaqra'uha alaykum, hadithi hizi zote ambazo watu wanakusomeeni juu yenu, ayyamul jumaat, masiku ya Ijumaa, ala almanabiri, juu ya mamembari, Fi dawawini alkhutaba, katika vitabu vya makhatibu, aljahiluna, waliowajinga, alghafiluna, walioghafilika, an sahihi alhadithi wa saqimihi, ambao hawajui hadithi sahihi na hadithi zenye ugonjwa. Fatalibuhum ayuha nnas, nyinyi watakeni wasomaji hao wa hutuba, enyi watu, nyinyi watakeni watu hao, an la yaqra'u alaykum illa sahihi, wasikusomeeni isipokuwa hadithi sahihi. Waharriqu ma biaidihim, nachomeni moto vile vitabu ambavyo wanavyo, vichomeni moto vile vitabu ambavyo wanavitumia kwenye hutuba zao, min dawawini, katika zile vitabu vyao vya hutuba. Fahiya sababu dalalikum, kwa sababu vitabu hivyo mkiviacha ni sababu ya kupoteeni, ya kupotea kwenu, wa dhiyai dinikum, na ni sababu ya kupotea nini? Dini yenu. Qulu lahum, kisha waambieni tumechoma moto hivi, lengo na makusudio nini? Iqra'u alaina alqur'ana ala almanabiri, tusomeeni aya za Qur'ani katika mimbari, wa illa fanzilu, kama muwezi shukeni. Kuna kututolea hutuba hizo za kibovu bovu. Kisha akasema hivi, wa idha kadhabu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watu hawa watakapokuwa wanaendelea kuongopa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala almanabiri, juu ya mimbari za hutuba za Ijumaa, hawa watu ikiwa wanaendelea kuongopa baada ya nyinyi kuwaambia kwamba huu ni uzushi na uongo, wakiendelea kuongopa, wakimaliza hutuba zao, fala tatamassahu bihim, wala msiwaguse mikono yao, kwamba mtu akimaliza hutuba jazakallahu khairan, jazakallahu, msiwaguse mikono yao na wala msiwape mikono. Idha nazalu, wakishuka kwenye hutuba zao, walakin, lakini fanyeni nini? Ibsaqu fi a'yunihim, watemeeni mate. So wameambiwa msisome vitabu hivi, bado watemeeni mate, kwa sababu wao wanafanya inadi. Haya si maneno yangu, kwenye kitabu hichi kinaitwa As-Sunan wal Mubtadi'at. Na hichi kitabu naamini kwamba kimetungwa na kuandikwa miaka zaidi ya yani miaka 50 iliyopita huko. Ni vitabu vya zama hizo, sio vya zama hizi. Watemeeni mate. Tuishie hapa, pasome hutuba kisha nikaribishe maswali. Kipengele kilichobaki ni mambo mawili kuhusiana kwamba mwezi wa Rajab, je, hao wema waliopita walikuwa wanakaa na kusomeana kisa kile kwamba mtume alikuwa hivi, akaona hivi, akaona hivi, siku maalum. Na baada ya hapo tutaangalia swala maalum ambayo inaitwa salatu lailatul mi'raj, na mwisho wa yote tutakiangalia kisa cha mtu mmoja anaitwa Ibn Sultan, Abdullah Ibn Sultan, ambaye kwamba alikuwa yeye ni muovu, anafanya maovu miezi yote, mwezi wa Rajab ndio anajifungia ndani. Usikose darasa hii, utapata kujua je, ni kisa sahihi au ni uzushi. Wallahu a'lam.